Miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinakutana au mchezo mkubwa ulikuwa ni kati ya Liverpool na Real Madrid. Hizi timu zikikutana mchezo wao huwa hauwi mwepesi kabisa. Lakini kwa mara ya kwanza jana Liverpool ameenda kuvunja mwiko wa takriban miaka zaidi ya 15 katika michezo 8 aliyokuwa akikutana na Real Madrid alikuwa hajamfunga mchezo hata huu mmoja, ikijumuisha fainali mbili za UEFA Champions League. Ikiwemo fainali hii ya 2022 2023 ambayo alikubali kipigo cha goli 1-0, lakini pia ikiwemo fainali nyingine za nyuma ambayo alikubali goli 3-1, na mara ya mwisho Liverpool kuwafunga Real Madrid ilikuwa ni mwaka wa 2000, msimu wa 2009. Nyumbani Madrid alikubali kipigo cha goli 1-0, goli la Yossi Benayoun la kichwa. Muisraeli huyu alikuwa anachezea Liverpool. Lakini baada ya hapo Real Madrid wakakaribishwa pale Anfield wakakubali kipigo cha goli 4-0. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2009 Liverpool alikuwa akikutana na Real Madrid, iwe ni nyumbani anachezea, akienda ugenini anachezea. Na unaweza kusema ukiachana na Yossi Benayoun mchezaji ambaye aliwafunga Real Madrid pale katika uwanja wa Santiago Bernabeu, mwingine alikuja kuwa Mohamed Salah, lakini Liverpool walichezea goli 3-1, Salah akawa amefunga goli 1. Sasa ukiachana na matokeo hayo, jana pia wamekutana kuna uwanja wa Anfield, Liverpool ameshinda goli 2-0, goli la McAllister, lakini pia goli la Cody Gakpo, lakini Real Madrid wakapata penalty. Penalty ambayo ilisababishwa na Robertson ambaye nafasi yake huwa anaenda kuchukuliwa pia na Costa Tsimikas Mgiriki, alienda kusababisha penalty, penalty ikapigwa na Kylian Mbappe, lakini golikipa Kelleher wa Liverpool akaenda kuiokoa. Kwa hiyo Mbappe na yeye jana amekosa penalty, Liverpool wakapata penalty. Penalty ikachukuliwa na Mohamed Salah, kamuuza golikipa vizuri Thibaut Courtois, lakini penalty ikaenda kugonga mwamba nje ikawa imetoka. Ila kwa sasa Liverpool ni kama amejipata kunako michuano ya UEFA, na mpaka sasa katika michezo mitano wameshinda michezo yote, wana alama 15 na kwenye ligi pia wapo kileleni. Shukrani.